Mara baada ya kufanikiwa, ndugu zangu, tujiulize leo hii ni wangapi tunawakumbuka wazazi wetu, mama zetu, kwa chochote ambacho Mungu ametujalia. Ni wangapi ambao tunakumbuka hata kuwatumia vocha ya 500, kumwambia mama, ninakushukuru, tumia na hii vocha ya 500 ikusaidie. Ni wangapi mara baada ya kuwa na familia zetu tumekuwa tayari kuwakumbuka mama zetu kule vijijini tulipoacha? Hapa situko mjini. Lakini wengi wetu ukiulizwa umetokea, mimi natokea sehemu fulani huko ndani ndani. Lakini wangapi tunawakumbuka wazazi wetu kule walipo hata kuwatumia hela ya chumvi? Mama wa watu wanakula mamboga chukuchuku kila siku, na watoto wake, watu wakubwa tu huko mjini, mabosi, wanaimbwa kwenye bendi, kwenye live bendi huko, muziki inapigwa, wanaimbwa, wanatajwa majina, papa fulani. Anaambiwa mama anaumwa kijijini, hana habari, hana habari. Mama amekuwa mpira wa kona, Waswahili wanasema anapigwa teke, huyu anapiga, huyu anakuja kichwa, yaani kila mtoto anasukuma. Akiambiwa mama anaumwa, mhudumie wewe. Anakuja huyu anapiga teke, mimi nina hiki, nina hiki. Kila mtu yuko busy, kila mtu yuko busy. Mama wa watu ananyong'onyea. Na wakati mwingine basi kuna sehemu fulani niliona kibonzo, mama huyu amehangaika kwa muda mrefu, ana kasimu kake, ikabidi akapeleke kwa fundi na kumwambia fundi, naomba unisaidie kutengeneza hii simu yangu. Kwa nini mama? Simu yako mbona haina shida yoyote? Anamwambia sasa, mbona wanangu hawanipigii simu? Hawanipigii simu. Mbona wanangu hawanisalimii? Ndugu zangu, ni wangapi tunawakumbuka mama zetu hata kwa wiki tu kuwapigia hata mara moja, kumwambia mama ninakushukuru, hata kupiga naye story, kumuelezea mambo fulani fulani na kuomba baraka zake, aweze naye kujisikia ana mtoto amezaa. Wangapi?